Gift Mwamba, tunakukaribisha katika madhabahu yetu. Bwana akutie nguvu, wewe ni mwamba kweli kweli. Barikiwa sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru kwa kupata nafasi hii katika maisha yangu. Nilikuwa na ndoto mama alipokuwa mzima, lakini Mungu amemchukua mlaze mahali pema peponi, na leo ndoto yangu imetimia. Nafikiri kwa jina naitwa Gift Mwamba au Gift George, ni mzaliwa wa Iringa Mafinga, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa wale waliosikiliza simulizi watakuwa wanaelewa kuna mambo mengi makubwa ambayo yamenikuta katika maisha yangu, lakini yote kwa yote Mungu aliweza kunipigania. Mungu aliweza kuniepusha hata hapa nilipo ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa yale makubwa ambaye Mungu amenitendea mpaka leo mimi ni mzima, namshukuru Mungu. Napenda nitoe tu kidogo, dakika kidogo tu nitoe kaushuhuda kidogo ambako Mungu amenifanyia hadi kuwa haya. Kwanza kabisa niliugua jipu ambalo lilitoka usaha lita 2.5. Baada ya kuugua jipu likawa limepona, nikaja pale penye jipu pakaanza kuota mfupa, mfupa ukawa unakuwa kila siku. Basi mamangu alihangaika na mimi akanipeleka hospitalini, wakanipima, wakasema bwana, huu mfupa inabidi nifanyiwe upasuaji, na katika kufanyia upasuaji kuna mawili, anaweza akafa ama akapona. Nashukuru Mwenyezi Mungu aliweza kunisaidia kwa sababu ilikuwa siku ya Jumapili, mamangu alikuwa ameokoka muda mrefu, na Jumatatu inabidi nifanyiwe upasuaji, nikapelekwa hospitalini nifanyie upasuaji. Kwa sababu Jumapili nimekaa nikasikia roho fulani hapa, hebu bandua hapa bandage. Kubandua ile bandage nikakuta ule mfupa umetoka umeng'ang'ania juu ya bandage. Nikamwambia mamangu, akawa amini. Kuangalia kweli ule mfupa umetoka umeng'ang'ania ndani ya bandage. Basi mama alienda kwa madokta, madokta wakasema kwamba ni kitu kilikuwa kiwezekani, inawezekana Mwenyezi Mungu ameamua kumfanyia mwenyewe upasuaji. Kwa akili zetu sisi tusingeweza. Baada ya hapo namshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kuninusuru, nikaja nikaumwa na nyuki, kundi zima la nyuki, nimeng'atwa kundi zima la nyuki, nimelazwa hospitali miezi 4. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu aliweza kunivuka. Lakini yote na yote nataka nitoe ushuhuda kwa vijana wenzangu ambao wameokoka wanatamani kumwimbia Mwenyezi Mungu. Unaweza kuona mwimbaji anaimba, anavuma, anajulikana, lakini huwezi jua ndani yake kuna vitu vingi vinafanyika. Ilinikuta mimi kwa sababu nilikuwa na shauku kutaka kumwimbia Mwenyezi Mungu. Nilifanya kazi kwa mtu mmoja mkubwa sana, na huu ushuhuda ulikuwa ukinitesa katika maisha yangu, nikasema siwezi kuzungumza, lakini mwisho wa siku nikasema roho inanisuta, ikabidi nizungumze, nikaleta simulizi yangu hapa. Kwa wale ambao wamesikiliza watakuwa wameisikia. Nilifanya kazi kwa mtu mkubwa sana, yakanitokea kama ya Yusufu. Na baada ya hapo nilipo kukutana kushinda huo ushindi, nikaja nikakutana na huyo huyo bosi wangu ambaye alisema, nikamwambia bwana, mimi sasa hivi kwa sababu kwa yote yaliyotokea siwezi kufanya tena kazi kwako, ila namwimbia Mwenyezi Mungu, ninaomba unisapoti. Na kwa kuwa nilikuwa naona na support waimbaji wengi, kwa kuwa nilikuwa naona anabariki waimbaji wengi, nikawa na shauku na mimi anisapoti. Kwa hiyo nikafanya kazi kwa juhudi, nikawa nauza mpaka vitu vya ndani kukamilisha albamu yangu ambayo inaitwa Uvumilivu. Na siku nilipokwenda kumpelekea yule mtu akaniambia kwamba nitakutoa, utakuwa mtu mkubwa sana hapa Tanzania na kila mtu atakujua. Lakini emergency, mtu ambaye ulimheshimu ukajua kwamba ni bosi wako, anakuambia bwana, mimi nakupenda na kutongoza wewe kama mwanamke. Anakuambia nitakufanya utakuwa mtu mkubwa sana, nitakufanya utakuwa mtu mkubwa sana, ili mradi uwe tu na mimi, nitakufanya utajulikana, utakuendesha magari mazuri. Akasema angalia waimbaji fulani hivi na hivi, usione wamefanikiwa, kuna vitu vya ziada ambavyo wanavifanya. Kiukweli siku ambayo niliumia sana, mambo mengine si ya kusema, lakini nilisema kuna vijana wengi wanaumia, wanateseka, wanapitia katika hayo mambo. Aise, asante Mungu kwa sababu aliweza kunivusha na niliweza kushinda. Haleluya. Nikasema Mungu aliyeniumba akanifikisha hapa, nitamtumikia yeye hata kama nitapitia katika mazingira kiasi gani, hata kama nitapitia katika mazingira magumu, lakini Mungu na imani ipo siku Mungu aliyeniumba atakwenda kunitajirisha. Siwezi kutoa utu wangu na thamani yangu kwa sababu ya kutaka kuwa juu. Ni kweli kunaona waimbaji wengi wanajulikana wanafanyeje, lakini ipo siri kubwa tu, lakini hakuna mwanzo mbaya ambao mwisho wake utakuwa mzuri. Ipo siku Mungu atakuja kuwaumbua. Nitakwenda kuimba wimbo wangu ambao unaitwa Uvumilivu, ambao umebeba albamu yangu hii, na imani kupitia katika madhabahu hii utakwenda kufanyika baraka na wimbo wangu utakwenda kuwafikia watu wengi. Haleluya. Unaweza ukapunga mkono namna hii. Haleluya. Katikati ya magumu upo ushindi. Haijalishi unapitia katika mazingira gani. Haleluya. Hebu nyosha mkono namna hii. Mlima wa moto. Haleluya. Siwezi kuyazuia machozi yangu, maana ni mengi
Yanautesa moyo, siwezi kuyazuia machozi yangu, maana ni mengi yanaumiza moyo. Nikikumbuka moyoni mwangu nabaki nalia, ndugu jamaa na marafiki wamenikimbia, hata wale nilowapenda na kuwathamini, ama kwa hakika leo hawapo tena nami. Maumivu yangu hawakuthamini katu, hata machozi yangu yalipodondoka. Maumivu yangu hawakuthamini katu, hata machozi yangu yalipodondoka. Yapo na matatizo, ila usiyape nafasi. Imani yako ndo nguzo, majaribu yafanye mtaji. Simama pale pale, chini ya jua kuna lilo gumu. Mwamini yeye, ukimwomba yanawezekana. Simama pale pale, chini ya jua kuna lilo gumu. Mwamini yeye, ukimwomba yanawezekana.
Unaweza ukapunga mkono namna hii. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Katikati ya magumu tunajua kuna ushindi. Haijalishi unapitia katika mazingira gani. Haleluya!
Uvumilivu ni mtaji atakutajirisha Mungu tu. Uvumilivu ni mtaji atakutajirisha Mungu tu. Hakuna, hakuna lilo kubwa chini ya jua. Mungu ndo anayejua. Ona, nijapopita kati ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Oh, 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 oh. Yapo na matatizo, ila usiyape nafasi. Imani yako ndo nguzo, majaribu yafanye mtaji. Simama pale pale, chini ya jua kuna lilo gumu. Mwamini yeye, ukimwomba yanawezekana. Simama pale pale, chini ya jua kuna lilo gumu. Mwamini yeye, ukimwomba yanawezekana.
Haleluya! Usimwache Mungu, maana uvumilivu ndio kila kitu katika maisha yetu. Neno uvumilivu ni dogo sana, lakini lina maana kubwa katika maisha yetu. Haijalishi utapitia katika mazingira gani, lakini nasema leo hii Mlima wa Moto kuna baraka ya mafanikio katika maisha yako. Haleluya! Nashukuru sana. Sijui hata niseme nini, lakini ni wasihi tu vijana wenzangu ambao wanatamani kumwimbia Mungu, simama na Mungu. Usitake mafanikio haraka, usitake njia ya mkato. Kuna vingi vinafanyika humo, na siku Mungu atakuja kuwaumbua. Ushuhuda niliotoa huu ni wa kweli kabisa, na sasa hivi naamini nina amani kwa sababu nimetua mzigo ambao ulikuwa ukinisumbua muda mrefu. Hata kama nikifa leo, wale waliosikia simulizi ambayo nimesimulia, hata kama nikifa leo nitaenda kwa amani, kwa sababu najua nimeponya vijana. Nimekuwa nikipigiwa simu za watu wanalia, wanasemaje, umetugusa katika hiyo simulizi. Ni vijana wachache ambao wanaweza kuepukana na hayo mambo. Nashukuru kwa sababu ujumbe wangu umefika, na wale ambao wanafanya hayo maovu Mungu atakwenda kuwaumbua. Nashukuru sana, nimefurahi, ndoto yangu imetimia. Mungu akulaze mahali pema mama, katika jina. Nashukuru uongozi kwa kunipa kibali cha kusimama mahali hapa. Mungu awabariki, sina cha kusema, lakini Mungu awabariki, ila nina amani kwa sababu nimeatoa ya moyoni. Nilikuwa nikiumia sana kuona Yule mtu mkubwa anasimama hata mbele za watu anazungumza maneno ya Mungu, lakini kumbe ndani kuna vitu vingi anavifanya.
Bwana asifiwe.